Kwa misimu 7 ya ngao ya jamii ya Azam FC ambayo yeye amecheza, ameibuka na ushindi ama amelibeba mara moja tu. Mwaka 2016 alimfunga Young Africans kwa mikwaju ya penati 4-1. Leo hii ya Azam FC amepoteza mbele ya Young Africans kwa kufungwa magoli 4-1. Kitu gani ambacho kilitokea katika dakika 90? Je, Miguel Gamondi alikuja na surprise gani mbele ya Yusuf Dabo ambaye tuliona msimu uliopita katika ligi waligawana pointi 3-3. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tutaenda kuangalia dakika 90 kulikuwa na nini ndani yake. Lakini moja ya swali ambalo nitaanza nalo ni kumuuliza ni kitu gani ambacho alikiona kwa Feisal Salum Feitoto, kwa sababu kabla ya mchezo kuanza tulifanya kipindi akasema dakika 15 za mwanzo huenda Feisal Salum akafunga goli. Dakika ya 11 tu hivi goli likafungwa. Nikamtumia message nikamwambia ni kitu gani ambacho umekiona. Sasa twende tukaangalie dakika 90 zilikuwa na nini ndani yake. Brother Kwema.
Namshukuru Mungu silalamiki.
Dakika 15 za mwanzo ukaniambia Feisal Salum kuna jambo anaweza akalifanya, na kweli tumeona ameweza kufunga. Kitu gani ambacho ulikuwa unakiona, nikawazoea Young Africans ama ni mfumo ama ni vitu gani?
Hamna, nafikiri mpira wa miguu si jambo la kujificha, lakini pia ubora wa wachezaji unajulikana. Kwa Tanzania yetu nafikiri mmoja kati ya wachezaji wazawa bora ni Feisal Salum, hasa kwenye eneo la zoni ya 14 anapocheza kama namba 10, anakuwa ni mchezaji hatari sana. Ingawa hakikutokea kwa 100% kile ambacho pengine nilikuwa nakifikiria, kwa maana ya Young Africans kuanzia chini kidogo, kwa sababu ya intensity ambayo walitumia kwenye mchezo dhidi ya Simba. Bado Feisal alikuwa na ule ubora ambao alikuwa anatakiwa kuonyesha hasa dakika za mwanzo. Na kwa nini imekuwa kwenye dakika za mwanzo ni kwa sababu Azam wachezaji wengi bado walikuwa pia wana nishati. Kwa hiyo ilikuwa ni nishati against nishati, kwa maana ya wachezaji wa Yanga wana nishati na wa Azam wana nishati. Ndio maana uliona dakika hizo na kweli Azam wakapata goli. Lakini pamoja na kupata goli, Yanga walianza kwenye piki ya juu sana, kiasi ambacho hali yao ya kuwa juu ndio iliyotengenezea nafasi Azam FC kwenda kwenye transition na kuwafunga goli la kwanza. Unaona wakati goli linafungwa ilikuwa ni transition, anapokea mpira Jibril Sila, ana ucontrol na anacheza pasi ambayo inawakuta watu wawili, inamkuta Blanco pamoja na Feisal, lakini ni pasi ambayo ilikuwa approximated kwenda kwenye eneo ambalo watu wawili wote walikuwa wanaweza kufunga hilo goli. Hata ingekuwa kuna delaying ya sekunde kama 5, bado Blanco angeweza kutengeneza nafasi nyingine na kupewa mpira na kufunga. So ilikuwa ni Yanga ambao walikuwa wako kwenye eneo la juu la Azam FC, na ndio transition ikatokea wakafungwa goli. Kwa hiyo ukiniuliza sababu kwa nini nilimtaja Feisal, na actually hata kwenye page yangu ya Instagram nilimposti nilikuwa naona kabisa kuna sababu nyingi za Feisal kuweza at least kufunga goli. Lakini matokeo ya mchezo yalikuwa yanaamuliwa na timu bora. Na nafikiri nilisema kwenye mahojiano yale ya mwanzoni, nikakwambia Yanga wana timu bora. Azam FC bado hawajafikia ubora ambao Young Africans wamekuwa nao. Naam.
Wengi tuliamini utakuwa mchezo mgumu na tukaamini pia kwamba hata idadi ya magoli itakuwa ndogo, lakini tumekuja kuona yamefungwa magoli 4-1. Shida ilikuwa wapi mpaka kile ambacho watu wengi tulikuwa tunaamini hatujakiona?
Nafikiri shida ya wengi walikuwa wanaichukulia Azam FC imekuwa bora kwa sababu wamewafunga Coastal Union magoli 5. Na wengi hawakuangalia vizuri tactically. Dakika 30 za mwisho Azam dhidi ya Coast, Azam alipata shida kiasi gani dhidi ya Coast. Na ndio maana kwa mfano hata ukiwauliza watu mechi ya Simba na Coast, wengi wangefikiria kwamba Simba wangeshinda magoli mengi. Lakini nakumbuka sijui naongea na wewe, sijui naongea na nani, niwaambia wanaweza wakaathirika na fatigue timu zote mbili. Na uliona iko kitu kimewatokea wachezaji wengi sana. Na ndio maana nakwambia kama kuna kitu Yanga wamemudu sana na wanatakiwa kupongezwa, nafikiri ni mtaalamu wao wa fitness ameifanya timu imekuwa bora. Ingawa dakika 20 za mwishoni Ilionekana kweli ile hali imeanza kutafsirika kwenye miili ya wachezaji. Walikuwa wanacheza chini sasa kwa sababu ile nishati ya kuwa anakwenda tena kwa spidi ile ulikuwa anaenda mwanzoni imepungua. Kwa hiyo ilikuwa ni wanaotafsiri hivyo kwamba ubora wa Azam FC dhidi ya Coastal Union ndio utakuwa upinzani wa Azam FC dhidi ya Yanga. Wakasahau kutafsiri ubora wa Yanga dhidi ya Azam FC. Ukitafsiri ubora wa Azam FC dhidi ya Coastal unaweza ukaona kama vile Azam wanaweza wakawamudu Yanga, lakini ukitafsiri ubora wa Yanga na Azam lazima utoe credit kwanza kwa Young Africans. Na ndio maana nasema mara kadhaa kwamba sasa hivi kwa maana ya kikosi, kwa maana ya timu, Yanga wana timu bora sana. Na sio timu bora kwa maana tu ya hapa, timu bora kwenye maeneo mengi sana Afrika. Nafikiri unaweza ukachukua timu za kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini na yani baadhi ya timu kama Ahly unawazungumza ndio unaweza kawa unawasumbua. Uliona hata kwenye msimu uliomalizika Mamelodi waliteseka, kama sio basi kupendelewa walikuwa Yanga wanakwenda nusu finali. Kwa hiyo ukichukua picha ya ubora usingeweza kusema kwa urahisi kwamba Azam angeweza kushindana kwa asilimia 50 kwa 50. Lazima ungetoa asilimia 60 kwa Young Africans alafu 40 kwa Azam FC. Lakini kingine ambacho kimewa challenge zaidi Azam FC ni plan ya Mwalimu Dabo ya kufikiria kwamba wanaweza wakawazuia Yanga kwenye eneo la midfield, ndio wakawa wameondoa madhara kwenye goli lao. Na ndio maana uliona walivyoanza, walianza na mfumo wa 3-4-3 lakini kwenye shape ya 3-5-2 wakiwa wanashambuliwa, kwa maana ya kwamba wakiwa na watu wanne nyuma, Yoro Diaby, Yannick Bangala pamoja na Fuentes Mendoza. Eneo la katikati wakacheza katikati na viungo watatu wakiwaua mafullback na kuwapeleka kuwa ma wingback, alafu juu wakacheza na watu wengine watatu. Lakini watu watatu, mmoja ana press eneo la midfield kwa maana eneo la juu ya midfield, alafu wawili wanaenda kwenye eneo la kushambulia, na ilikuwa ni Blanco pamoja na Faisal Salum. Sasa ukichukua muundo huo, Yanga walichokifanya wakawa wanahakikisha mpira haukai kwenye eneo la katikati, kwa maana hawapigi pasi nyingi hapo, wanapiga kwenye maeneo ambayo Sidibe na mwenzio wamesogea kwenye eneo la juu kutengeneza watu wanne kwenye eneo la juu. Kwa hiyo yale mashimo ndio wakawa wanayatumia, na kasi ya walinzi wa Azam FC, yani Kibangala, Fuentes Mendoza pamoja na Yoro Diaby ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na namna ambavyo Dube ana kasi na kushambulia maeneo. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa umetengenezwa kwa kufikiria wanaweza kuwazuia Yanga, wakasahau Yanga wanaweza wakakuita eneo la katikati na wakakutanua pembeni, au wakaamua kupitisha mpira mirefu kuvuka eneo lako ambalo wewe umeliweka kama ndio sehemu ya ukuta wao kuweza kuwazuia na wakakufunga. Na hiyo ndio ilitafsiri mchezo kwenye dakika ambazo walifungwa Azam FC. Na walipofungwa goli la kwanza kwa maana la kusawazisha, hawakugundua hilo, wakaendelea kucheza vile vile, wakafungwa jingine na bado wakabakia katika hali ya kutokugundua, mpaka ambapo uliona mchezaji mmoja mmoja kama Yoro Diaby alipoanza kutoka mchezoni, Mwalimu Dabo anagundua kwamba sasa hivi anatakiwa nibadilishe mpango wa kiuchezaji. Sasa anarudisha walinzi wake wanne na kuweka watu wawili katikati na kucheza na watu watatu juu pamoja na mtu mmoja juu kwa maana ya Blanco. Lakini tayari walikuwa wameshachelewa kwa maana kwamba wameshafungwa magoli ya kutosha. Na ndio maana kipindi cha pili kidogo walikuwa wanaonekana wanakuja juu sasa, wanajaribu kuwadhibiti Yanga kwenye eneo la midfield na kucontrol mchezo. Kwa sababu kuna mambo mawili kwenye football, Katalambula. Kuna kupossess mchezo kwa maana ya kumiliki mpira, lakini kuna kucontrol mchezo. Kipindi cha kwanza ukiangalia Azam FC walifanywa vitu vyote viwili. Yanga walipossess mchezo na wakacontrol mchezo. Kipindi cha pili walipoanza Azam FC wakacontrol mchezo na Yanga wakawa wanapossess mchezo. Lakini dakika za mwishoni Yanga wakawa wamecontrol baadhi ya maeneo ya mchezo. Kwa mfano eneo la ulinzi wakawa wamehakikisha kwamba wamekuwa na watu wengi ambao wanahakikisha mipira yote ya juu haiwafikii walengwa, hasa Blanco ambaye ni mzuri kwenye mipira ya juu. Lakini wakati wanafanya hilo tukio wakasahau kwamba pia kuna watu wanaweza kufanya transition, na ndio maana sababu ya Gamondi ilimuingiza Clement Mzize pamoja na Clatous Chota Chama. Muda wote Chama ulikuwa umuone akicheza kwenye eneo la chini. Muda mwingi sana ulikuwa unamuona Chama anacheza kwenye eneo la pembeni ya uwanja. Tafsiri yake ni kwamba kina Khalid Aucho akipata mipira ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwa Clatous Chota Chama. Kama hajapokea Chama basi Mzize atakuwa kwenye hilo eneo atapokea, alafu Chama atakuwa kwenye eneo la katikati. Kama Mzize atakuwa yuko katikati, Chama atakuwa kwenye eneo la pembeni. Kwa nini?
Kwa sababu tayari timu ikiwa iko juu na una Clatous Chota Chama ambaye ni mzuri kwenye kuangalia kupiga pasi za mwisho na pia mzuri kuifanya safu ya ulinzi ya timu pinzani iweze kubadilisha shape, kwa sababu Chama anaweza kuchukua upande wa kushoto lakini lengo lake ni kupeleka mpira upande wa kulia, au akachukua mpira wa kulia akaamua kupeleka kushoto ili acheze pasi upande tena wa kulia. Kwa hiyo ilikuwa ni mtego ambao wameweka kwenye dakika za mwisho na ikalipa kwenye transition ya mwisho. Akachukua mpira Mzize akacheza kwa Chama. Ilikuwa ni watu wawili tu, ni Chama na Mzize, anacheza pasi moja, Chama anawaita walinzi wa Azam FC, alafu Mzize anapita anawekewa pasi ya upendo, na unaona ubora wa ufundi wa Mzize kwenye matumizi ya miguu yote miwili. Anaweza kufunga na mguu wa kushoto, anaweza kufunga na mguu wa kulia. Ile pasi ambayo kawekewa na Chama, kama angedelay kwa sekunde moja tayari Mustafa alikuwa kaziba goli. Kwa kitendo cha yeye kuwa anakuja kuziba goli na kutaka kutanua umbo lake ili asicheze mpira, ndio ambapo Clement Mzize aliiba na kuweza kupitisha mpira na kufunga goli. Kwa hiyo ni Azam FC iliyokuwa ina mipango ya kucheza na Yanga imekutana na Yanga bora ambayo imekuwa na mpango wa kucheza dhidi ya Azam FC, lakini pia wenye winning mentality, ile akili ya kutaka kushinda kila kitu imekuwa ngumu kwa Azam FC.
Shukrani sana.
Karibu.
Asante sana kwa Tan Nice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mapool table yenye ubora wa hali ya juu kabisa. Wanapatikana Mabibo Hostel. Wasiliana nao kwa namba ambayo unaiona hapo, ama kama unaweza basi unaweza ukafika ofisini ukaenda kujiangalia mwenyewe na kuchagua kile ambacho ni bora zaidi. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula, brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tumeangalia na kuichambua vizuri kabisa mechi ya fainali ya Azam dhidi ya Young Africans ya Ngao ya Jamii. Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Mwaka 2016 Azam alipata magoli 4-1 lakini kwa mikwaju ya penalty. Lakini leo hii Young Africans amepata magoli 4-1 lakini wakiwa ndani ya dakika 90. Nyuma ya kamera ni Odonuru.